Na hata maeneo mengine nchi nzima. Ubunge peke yake hautoshi kufanya hivi vitu, lakini namaanisha ya kwamba moyo wa upendo, kutamani kuwa na watu, kutamani kuwasogeza watu karibu, kutamani kuona watu wako wana furaha, mahusiano na watu ndiyo yanasababisha uwe mbunifu wa hivi vitu. Unaweza kuona pale kuna zoezi la uendelezaji wa mazingira, kuna michezo ya mpira wa miguu, netball, sijui kuna riadha, kuna ngoma. Ni kuwapenda watu na kutaka wawe karibu. Hiyo ndio main kubwa, ndio theme kubwa ya Tulia. Anawapenda wananchi wake, ndio maana anajitahidi kufanya kila kitu ili wawe na furaha. Angeweza tu kukaa kama mbunge, anakuja kufanya mikutano ya hadhara, analeta maendeleo, anamaliza, anaondoka, lakini kwa sababu ana upendo, anataka kukaa na watu karibu. Na hii ndio tafsiri kubwa ya matukio haya.
Nini umejifunza kuelekea jijini Mwanza kupitia Tulia Traditional Festival Dance kwa mwaka 2020-2021?
Kwanza ni muhimu kuwa na matamasha ya namna hii, na sisi tunajifunza kwamba ukiwa na matamasha ya namna hii unawasogeza watu wako karibu. Tumekuwa na matukio mengine, unajua pia majiji yanatofautiana. Mwanza ni jiji kubwa na jiografia yake inaweza isifanane sana hii, lakini namna ya kuambia watu wa mjini, hata nyinyi mlioko mjini mmetoka kwenye asili hii. Kwa hiyo ni jambo zuri, tumejifunza kitu kikubwa, especially mimi nimeanza kufikiria, natamani siku moja nimwalike Dr. Tulia aje ashuhudie ngoma hizi zikifanyika kwenye jiji la Mwanza. Ukitazama hapa kuna kundi la machifu kutoka nchi nzima, sio jambo dogo. Yaani unawapenda watawala na we lazima utakuwa mtawala wa muda mrefu. Na watu wa Mbeya wamepata tunu, na hii tunu sio ya kupoteza, waitunze, waamini kwamba huyu ni zaidi ya mbunge, ni mtu ambaye ana future kubwa huko mbele. Kwa hiyo Mungu aendelee kumlinda, Mungu aendelee kuwalinda watu wa Mbeya. Tunaamini sana kwenye haya matukio, na niwapongeze sana watu wa HAROUB TV. Imekuwa TV kubwa maarufu na mnafanya vizuri, na sisi tunafurahia. Hivi naongea hapa, naamini watu wangu wa Mwanza wananisikia. Niko hapa Mbeya na watu wa Bugobogobo wako hapa kutoka kule Bujora. Tunajifunza kitu kutoka kwa Dr. Tulia na sisi tunaamini tutabeba. Nirudie tena kusema hii ni mapenzi ya moyoni, kwamba dokta anapenda kuishi na watu, sio issue tu ya kuwa mbunge, lakini mapenzi, ufuraha na kuona watu wake wanafurahi ndio kinafanya afanye hivi.